Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya masikitiko ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika nchi ya Tanzania, ambapo siku ya leo taifa la Tanzania limeweza kumpoteza kiongozi mashuhuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambapo kwa upande mwingine kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutangaza kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambapo siku ya leo amefariki dunia Februari 29, 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ametangaza msiba huu leo, ambapo amesema Mzee Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba 2023 London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu Mzena hospitali. Rais Samia ametangaza siku 7 za maombolezo kuanzia kesho kufuatia kifo cha rais huyu Ali Hassan Mwinyi. Kumbukwe Ali Hassan Mwinyi ni rais ambaye alihudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo yeye alihudumu kuanzia tarehe 30, ambapo alihudumu kuanzia tarehe 5 Novemba 1985 mpaka tarehe 23 Novemba 1995 kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua kijiti cha Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere. Kumbukwe rais huyu pia alizaliwa Rais Mwinyi kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 8 mwezi Mei 1925, na kwa upande mwingine rais huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kufariki siku ya leo. Hakika hili ni pigo zito kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bwana, kama Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya mzee rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mzee Mwinyi. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Kama Mtanzania umeweza kuguswa na kifo hiki, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako msiba huu umeweza kuguswa vipi. Tuambie eneo la comment kwa lipi ambalo utamkumbuka Mzee Mwinyi. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.